Karibu kwa mara nyingine tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Naitwa Damu Hussein. Wapiganaji wa Hizbullah wanadai kwamba wameimarisha uwezo wao. Wapiganaji hao wanasema kwamba katika kipindi ambacho wamesitisha mapigano dhidi ya Israel ni wakati ambapo kundi hilo limestawisha uwezo wake katika mapigano. Kupitia kiongozi wao mkuu wa wanaharakati hao wa Hizbullah wa Lebanon, Naim Qassem, amesema harakati hiyo imepata nafuu vizuri baada ya kuuawa kwa viongozi wake wa zamani akiwemo Hassan Nasrallah katika shambulio la kigaidi la Israel huko Beirut mnamo Septemba 27. Aidha, amesisitiza kuwa kundi lake limefufua uwezo wake wa kijeshi pia. Anasema, tumethibitisha kupitia mapambano kwamba hatutaruhusu adui Israel kuendeleza ajenda yake. Ni jukumu la serikali ya Lebanon na jumuiya ya kimataifa kukabiliana na vitendo vya uchokozi vinavyoendelea dhidi ya Lebanon. Kiongozi huyu wa Hizbullah alisema kuwa vuguvugu lake limepinga mipango ya upanuzi wa Israel, akisisitiza kuwa sasa ni zamu ya serikali ya Beirut kujithibitisha kupitia hatua za kisiasa. Naim Qassem alitoa maoni hayo katika hotuba iliyorekodiwa kwenye kongamano la nne la kimataifa la kumwenzi Ayatullah Muhammad Taqi Mesbah Yazdi ambalo linafanyika katika mji mkuu wa Iran, Tehran, ambao limefanyika siku ya Jumatano. Alisisitiza kuwa Hizbullah inastawi na imeimarika, ina imani na watumishi waaminifu wanaoiwezesha kukua na kuwa na nguvu zaidi. Kiongozi huyu wa Hizbullah aliendelea kusema kuwa jeshi la Israel linaua viumbe vyovyote vilivyo hai katika ukanda wa Gaza, likiangusha nyumba zote na kufanya mauaji ya kimbari katika eneo hilo la pwani ambalo wamelizingira. Naim Qassem pia alibainisha kuwa utawala wa Tel Aviv unatambulika kama utawala wa kinyama na wa jinai na ulimwengu wa Kiislamu na jumuiya ya kimataifa, akiongeza kuwa utawala huo unafanya ukatili huo kwa msaada wa Marekani na jinai zote ambazo wamezifanya ni kwa ajili tu ya kuhakikisha wanatengeneza uhasama na watu wa Mashariki ya Kati. Lakini kwa mujibu wa taarifa ya Naim Qassem, kiongozi wa Hizbullah, ni kwamba jeshi hilo liko imara zaidi tofauti na ilivyokuwa mwanzoni. Hata hivyo, amedai kwamba katika kipindi cha usitishaji wa mapigano baina yao na serikali ya Israel ni wakati ambapo kundi hilo limejipanga na kwamba litakuja kivingine ikiwa Israel itaendeleza uhasama katika ardhi ya Lebanon, lakini katika wakati ambapo itaendelea na mapigano dhidi ya watu wa Gaza. Mtazamaji wa The World News, bila shaka nawe una nafasi ya kulike, una nafasi ya kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Naitwa Damu Hussein, endelea kutufuatilia kupitia hapa hapa The World News katika kipindi hiki cha Ulimwengu wa Siasa.